Misingi inaweza kuharibiwa kwa ulevi, misingi inaweza kuharibiwa kwa kujenga chuki na wivu ndani ya familia. Misingi inaweza kuharibiwa kwa maagano ya zamani ambao waliotutangulia waliingia. Misingi inaweza kuharibiwa kwa kukosa kusamehe. Misingi inaweza kuharibiwa kwa matendo mabaya yaliyofanywa na mababu zetu. Matatizo yanayojirudia katika kazi zetu. Haya yote yanachangia kila mara matatizo yajirudie katika familia zetu, kuvunjika kwa amani, migogoro isiyoisha, kuondoa roho ya kusaidiana katika familia, lakini pia kuondoa misingi mizuri iliyowekwa na hata kuingiana chuki, hata mauaji kutokea kwa sababu ya vitu hivi ambavyo vinatokea kuwa misingi ya familia zetu. Soma nami kitabu kile cha Isaya mlango wa 61 mstari wa 4 hadi ule wa 9. Tunatamani kujenga misingi yetu sasa ambayo imeharibika kwa vitu hivi ambavyo tumeviona. Tusome Isaya 61 mstari wa 4 hadi ule wa 9. Neno la Mungu linasema, nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, wataipanua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Baada ya aibu yenu mtapata maradufu, na baada ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, nachukia wivu na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele. Na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu wote. Waendao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaaswa sasa, pamoja na kwamba kuna mambo yanayochangia kuharibu misingi ya familia zetu, misingi ya jamii, misingi ya kanisa letu, turudi ili tuweze kutengeneza pale palipobomolewa, ili tuweze kutengeneza pale palipoharibika. Na utakapofanikiwa kutengeneza amani kwenye familia iliyokosa amani, ukafanikiwa kutengeneza umoja kwenye familia iliyokosa umoja, au kwenye kanisa la Mungu lililokosa umoja, ukafanikiwa kuondoa migogoro ya kifamilia ambao wakati wote inakuja kuishia kwenye utengano, kutokusaidiana na hata familia kuvunjika. Biblia inasema wewe utakuwa kama kuhani wa Bwana na watu watakuita mhudumu wa Mungu. Anatamka baraka yako na baraka ya familia yako. Anasema utakula utajiri wa mataifa na kujisifia kwa utukufu wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoamua sisi kubeba mizigo na kuamua kuingia kwenye toba ya kweli, toba iliyojaa kushuka, toba iliyojaa unyenyekevu, kutengeneza mahali palipobomoka, kurejesha ushirikiano na amani na umoja wa familia, Biblia inasema aibu yako itaondoka. Hata kama kuna maisha ambayo yalikuwa ya aibu kwenye familia yenu, kuna maisha yalikuwa ya aibu kwenye ukoo wenu, kuna maisha yalikuwa ya aibu kwenye kanisa lenu, hata jamii ambayo inakuzunguka, anasema aibu itaondoka. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa namna ambavyo walizoea kukuona, walizoea kukusema, walizoea kunena, aibu itaondoka. Anasema badala ya fedheha watakufurahia, badala ya fedheha utafurahia sehemu yako, na katika nchi utamiliki maradufu. Yaani Mungu atakupa kumiliki zaidi ya kumiliki, atakuinua katikati ya mataifa, atakuinua katikati ya wale wanaokuzunguka, atakuondolea fedheha, atakuondolea aibu. Ndivyo anavyosema katika neno lake. Anachotaka ni nini? Watu wa kutengeneza palipobomoka, watu wa kutengeneza misingi iliyoharibiwa.
Watu wa kuondoa vitu nilivyovitaja hapo juu ambavyo vinaua jamii, vinaua familia, vinaua watoto, vinaua uchumi, vinaondoa umoja na vinaondoa kweli ya Mungu. Anasema katika ule mstari wa 8, maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki. Mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, nachukia wivu, nachukia uovu. Mungu anasema mwenyewe anachukia wivu, anachukia uovu, anaipenda hukumu ya haki. Ukisimama katika haki, kutetea haki ya familia yako, kutetea haki ya watoto, kutetea haki ya vijana wanaoonewa, wanaoletewa migogoro isiyoeleweka, kusimama na kutegemeza kweli ya Mungu, yeye mwenyewe anasema atakupenda, atakufurahisha, atakuinua. Wale ambao walikuwa wanafanya fedhea watakuona umebadilishwa, umekuwa tofauti na mwanzo, kwa kuwa umefanya kazi yake ambaye alitamani ifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza mtu wa kutengeneza palipobomoka, kurejesha misingi ambayo ilikuwa imeharibiwa, kurejesha misingi ambayo ilikuwa imepotea. Mstari wa 9 anasema, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu wote. Wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Kwa maneno mengine, nyumba yenu itakuwa nyumba iliyobarikiwa na Bwana. Ukoo wenu utakuwa ukoo uliobarikiwa na Bwana. Familia itakuwa familia iliyobarikiwa na Bwana. Kanisa litakuwa kanisa lililobarikiwa na Bwana. Kwa nini? Umetengeneza misingi iliyobomoka, umerejesha kweli ya Kristo, umerejesha amani ya Kristo. Ndicho ambacho anakisema. Haleluya, watu wa Mungu. Umeondoa kuvunjika kwa amani, umeondoa migongano kwenye familia, umeondoa roho ambazo zinashikilia familia, roho mbaya, umetubia zile roho za laana, misingi mibaya iliyojengeka, wakatamkiwa laana familia, umeondoa kwa kutubu na kutengeneza. Mungu anasema nyumba yako itakuwa imebarikiwa. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ukitengeneza au kutafuta muda wako wa kukaa miguuni pa Mungu kwa ajili ya familia, ujue Mungu atashughulika na maisha yako. Ujue Mungu atashughulika na maisha ya watoto wako. Ujue Mungu atashughulika na maisha ya uchumi wako. Kitabu kile cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia ule mlango wa 3 mstari wa 13 na ule wa 14. Wagalatia 3:13 na 14. Neno la Mungu linasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Yesu Kristo alifanyika laana, akabeba laana ili sisi tuweze kupokea, ahadi aliyotuahidia kupitia Ibrahimu. Unapotumia muda wako, nguvu yako kubeba madhaifu ya familia yako, kutengeneza mahali palipoharibika kwenye boma, kwenye familia, kwenye ukoo, umekubali kubeba matatizo ambayo ni ya familia, Mungu mwenyewe ndiye atakayeshuka na kuachilia zile baraka za Ibrahimu ndani mwako na kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, baraka za Ibrahimu ni baraka ambazo hazina kiwango, ni kama mchanga, ni kama nyota, ni baraka zilizotamkwa kwa uzao na uzao ambazo hazina kiwango wala hazina mwisho. Hizo baraka zikija kwako zinaanzia kwako mpaka kizazi chako cha mwisho, mpaka uzao wako wa mwisho wa nne, kama Mungu anavyosema. Kwa hiyo anachokitaka ni mtu wa kutengeneza mahali palipobomoka, ni mtu wa kurejesha misingi ya kweli kwenye jamii, kwenye familia na hata kwenye kanisa lake. Ezekieli 18 mstari ule wa 2 na ule wa 20. Ezekieli 18 mstari ule wa 2 na ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema hivi katika mstari wa 2: Je, maana yake ni nini hata Mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno. Mstari ule wa 20 anasema hivi, naunganisha, anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Hili ni neno la kutusaidia kuvunja laana kwenye familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno mengine anasema mtoto hatabeba uovu wa baba, wala baba hatabeba uovu wa mtoto. Mwenye uovu ataondoka na uovu wake, mwenye haki ataondoka na haki yake. Unapotengeneza misingi iliyoharibika, unaongea na Mungu kuhusu kurejesha haki ya wenye haki katika familia, kurejesha nuru kwa waliowekewa giza, kurejesha mwanga kwa walioondolewa mwanga. Na mtu awaye yote asiondoke na laana ya mtu mwingine, bali Mungu akatende haki kwa familia na boma. Na Mungu atusaidie tunapoingia kwenye maombi, tuombe maombi ya toba, maombi ya toba, maombi ya toba. Baada ya maombi ya toba, tutaingia kwenye kukataa laana kwenye vizazi na uzao wetu. Ndio maana anasema mtu hatabeba laana au uovu wa mtu mwingine.